Nilikuwa na wazaje mkuu? Mimi naona bosi wangu anazidi kutuchanganya. Mimi nilikuwa naonaje huyu bosi nikiendelea kumletea masihara kitanipata kitu. Mimi nilikuwa naona nimpoteze kabisa, nimuue. Au la sivyo nikishindwa kumuua tumbebe tukamtupe hata dampo. Najua tukimtupa dampo kule atafia huko huko.
Basi umoja wetu natakiwa uwe kama sifuri. Yaani tunambeba mzega mzega.
Kabisa mkuu.
Wazo lako nzuri sana binti Lisa.
Basi nashukuru kwa kunielewa mkuu.
Ndio, lakini sasa kumbuka mke wake tunaye sisi. Kwa nini tusifanye kwanza kazi ya mke wake tukaimaliza?
Hilo ni kweli mkuu. Hata mimi naona kwanza tumalizane na swala la mke wake. Halafu tutafuatia na bosi.
Vizuri sana, tunakubaliana kama kumbikumbi. Binti Lisa. Twende Lisa.
Lisa, kama tulivyokuwa tumekubaliana, kazi yako nimefanya ipasavyo. Sidhani kama kuna kitu kingine hapa ambacho sijakifanya. Nafikiri kilichobaki ni kumfungua kitambaa tu hiki ili uweze kumtazama. Nimepiga sana. Kiama nilichompa ni zaidi ya mateso.
Enoch, safi sana. Kazi nzuri.
Mimi nafikiri kilichobaki tu hapa.
Lisa, ni wewe?
Kimya, unashangaa nini?
Lisa, kosa langu ni nini? Ni nini nimekufanyia kibaya mpaka kunifanyia yote haya? Kosa langu ni kukutoa kijijini Mbeya kukuleta huku. Lisa, umenikosea sana.
Si unajifanya mchungaji wewe? Hivi mimi na mambo ya Mungu wapi na wapi? Yaani mimi maisha yangu ninavyotaka kuishi niache ni hivi niishi ninavyotaka. Ukishanichanganya na mambo ya Mungu mimi vitu viwili tofauti. Kwanza mimi kitu nilivyotoka Mungu simjui.
Mungu hata hapa yupo, naamini atatenda miujiza.
Eti muujiza. Kwa muujiza gani? Kama ungekuwa unamjua huyo Mungu au huyo Mungu unayemwabudu kila siku anakutetea, si ungetoka kwenye hicho kiti ya mateso, ungeshajinasua muda mrefu. Eti Mungu, kwa Mungu gani? Ona ulivyopigika, midamu inakumiminika, umechakaa, weupe wote kwisha. Eti Mungu. Si unajifanya mlokole wewe? Haya, ulokole uko wapi? Halafu mume wako anajifanya tena anatembea na Biblia masaa 24. Hasi ya kuombea kwa alipo ili akutoe kwenye hichi kiti. Mbona upo kwenye mateso sasa hivi? Siku ya ngapi leo? Wala tu ungekuwa mchawi kama mimi, maana nakuona hata huyo Mungu yani hadi nakuonea hata huruma. Eti Mungu.
Vipi sasa unamwangalia sana yani kama unamtamani hivi kumpiga, sio?
Kijana, kijana. Wewe ni kijana shupavu sana. Yaani wewe ungekuwa ndio Lisa, ningekukabidhi cheo. Umempiga huyu mpaka anatia huruma. Unaonaje wewe katika kikundi chetu?
Sikiliza wewe chairman. Situmii ndumba na situmii mganga yoyote. Na ninaokota maokoto mengi sana. Hamna pesa za kunilipa kwenye hicho chama chenu. Na mwabudu Mungu anayeonekana ambaye ni pesa.
Unaonekana jasiri sana wewe.
Mungu wa Israeli, umeniokoa katika mambo mengi, naamini hata hili nalo utaniokoa. Ninaomba unitoe kwenye haya mateso. Tenda miujiza yako Mungu wangu.
Unajua umenishtua sana Enoki.
Oya, wewe mdashi unanichukulia mimi crazy eti. Kazi yangu nimekufanyia. Na maokoto hutaki kunipa. Simu zangu hauokoti. Tatalila nyingi sana kuhusu hela yangu, sio? Nilikwambia kama vipi tumsamee yule bimdada hutaki. Unaita ujuaji sana kwenye hela yangu, sio?
Enoki, hapa ni mtaani alafu tuko sehemu ambayo kila mtu anasikia tunachokiongea. Dili tumepanga mimi na wewe kimya kimya sehemu ambayo watu hawajasikia. Sasa unavyozidi kupiga kelele kila mtu asikie mimi na tumepanga dili gani? Vitu vingine Enoki, kuwa mvumilivu. Mimi nimeshakwambia pesa yako nakupa Enoki. Mbona unakuwa sio mvumilivu lakini?
Sikiliza wewe. Wakati unanipa kazi yako tulikubaliana kwamba unajua bosi wako alipotunza hizo hela. Sasa unashindwaje kuchukua hizo hela uniletee?
Enoki, nilikwambia sana najua bosi wangu anakuweka pesa. Lakini mpaka sehemu yenyewe nimevurugwa. Bosi wangu mambo yameshaharibika. Bosi wangu mwenyewe sasa mimi sielewi. Yaani sielewi mimi tena kitu gani nafanya. Nimeshakwambia kuwa mvumilivu. Mimi nimeshakuahidi nakupa pesa yako. Nitakupa Enoki. Mimi kuliko kuniharibia hivi. Sasa mimi watu wakijua kama mimi ni hivi unafikiri mimi nitakuwa mgeni wa nani? Wewe unaongea kila mtu anasikia.
Oya, sikiliza. Nitakusafirisha. Na natoa maamuzi ya mwisho mimi kama mwanamume. Hiyo kazi yako sitaki tena. Na mtu wako nilipomtunza unamjua, utamalizana naye wewe mwenyewe.
We Enoki usifikie huko. Enoki! Sasa mimi sasa jamani nitafanyaje? Yaani huyu Enoki huyu, yani naye yule, yani shoga yangu ananipa dili kwa mtu ambaye ni mbishi. Mtu ambaye ndio shida ya kupanga na watu dili wenye vipala. Sasa mimi tumeshafikia dili kama hivi ananisusia mimi nifanyeje? Ah! Najuta hata kupanga na dili na huyu mwenye kipala, maana najua kabisa watu kama yani dakika mbili mbili akili zinatoka na kuingia. Kashanigeuka sasa, sijui nafanya nini. Sasa hapa nimtafute mkuu, naona ndio itakuwa suluhisho. Sitajua cha kufanya. Mkuu, kama ujuavyo, tayari yule kijana kamesha tususia hili swala. Swala la huyu ni juu yetu, kama tutamwacha hapa au tutamchukua. Ila mimi nilikuwa na wazo mkuu.
Wazo gani Lisa?
Mimi naona tumchukue huyu na tukamtoe sadaka. Bibi atatushukuru sana sababu tutakuwa tumewapelekea nyama katika chama chao. Na alivyo hivi mkuu, unajua siku ile unajua watu wanapenda ngozi nyeupe. Nesi bibi atashukuru sana.
Lisa, umeongea jambo la msingi sana Lisa. Huyu ni wa kumla nyama tu. Huyu tunampeleka kijijini, tunamshangia changia. Na hizi nyama hizi tutanufaika sana Lisa.
Oh, asante Mungu. Asante Mungu, nikulipe nini? E Mungu. Hapana uchawi juu ya Israeli, maana imeandikwa, na hapo mlipo mmeshafeli. Mke wangu, hakuna haja ya kutetemeka. Lisa, kumbe kuhangaika kote namtafuta mke wangu, ukweli wote ulikuwa unaufahamu, lakini ulikaa kimya. Sikuona tatizo kuendelea kukuonesha wewe upendo. Nilijua ipo siku Mungu atanifunulia na atanionesha mbaya wako ni yupi. Kumtegemea Mungu kuna faida Lisa. Umenificha, umeonesha kujali kwamba unasaidia kumtafuta mke wangu, kumbe unaning'onga kisogo. Lakini Mungu aliye hai amenitetea. Leo hii namuona mke wangu. Lakini siwezi kutengeneza chuki ya kukuchukia Lisa. Wewe bado ndugu yangu. Wewe bado ni mwanadamu kama nilivyo mimi. Kama Mungu asemavyo, samehe mara 70. Mimi nimekusamehe.
Sina tatizo na wewe Lisa.
Mimi mchungaji, kuanzia leo nimeamini kweli Mungu yupo. Mimi natubu. Mchungaji, niombee mimi naacha mambo ya uchawi.
Hivyo vitu vyako viweke hapa.
Hata mimi bosi, dada, naomba mnisamehe. Najua nimefanya makosa na mlikaa na mimi vizuri, naomba mnisamehe. Niko chini ya miguu yenu.
Tumesha kusamehe. Tufanyeni maombi.
Nimeshakusamehe Lisa.
E Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa ufunuo huu. Baba, umenionyesha yaliyo mema na pia yaliyojificha pia umenionyesha. Nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Tazama watu wako wamekiri kwa kinywa chao wakisema wewe ni Mungu, unaweza na una ufalme. Asante kwa kuwa umenipa mamlaka ya kuwatafuta waliopotea, naam, na wao wameitika. Baba, nahitaji wabariki, wakomboe katika giza waliokuwa nayo, wawe wapya. Ni ndani ya jina lako Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Tunaweza tukaongozana tukaenda nyumbani tukabadilisha nguo na pia tuelekee kanisani.
Amina.
Mungu ameshatusamehe. Usiogope Lisa, umeshasamehewa.
Mmeshasamehewa, mmekombolewa nyie, sasa hivi mko huru. Mungu hakuja kwa ajili ya kuwatafuta wale walio wazima, bali wagonjwa ndo waliofuatwa.
Amina.
Kwa hiyo naamini sasa mmepona.
Karibu sana kijana,